Amekaa pembeni na alishamwambia kwamba bila mimi huwezi kufanyaje. Na ile albamu kama mnavyoongea, mara ya mwisho ameenda kuimalizia wapi?
Nyumbani kwake.
New York City. Ndio anakokaa yule mwamba, kati kati ya jiji. Mmesoma sijui Burna Boy yuko pale, kapewa shavu na mwamba. Mwaka wa kwanza tu Grammy hapa. Akaanza kumvunjia heshima. Ni Diamond ayo kumvunjia heshima Davido. Amepiga naye collab, ameenda kushiriki tuzo South Africa na akaanza kumtukana. Yuko wapi? Na wasanii wote walimwambia achana kupigana nao kelele na wasanii wa Nigeria. Hatuwawezi hao. Hao ndio watu tunataka tuwakumbatie sasa hivi, watupeleke kimataifa. Wewe umepiga naye collab moja tu rafiki yangu namba 1, mwisho wa siku anza kupiga naye kelele. Ah, Diamond yuko wapi? Anatuza Ulaya. Baada ya kugombana na Davido tule ngao wa Nigeria wote.
Ndio hii anaenda kuchukua sasa hivi.
Vipi?
Hii aloshiri alo
Ameshindwa kuchukua BT pale Marekani ya Burna Boy kipindi kile achashuke. Wewe Burna Boy huyo. Huyo. Burna Boy huyo sasa hivi huyo. Wewe vipi wewe? Akitoa tu albamu nyimbo zote ziko trending.
Si ndo P Diddy kashashikilia?
Ah, P Diddy yuko jela. P Diddy yule mwamba amegombana naye toka na 21. Alipata Grammy tu baada ya pale wakagombana. Sijui aligombana kwa sababu ya nini? Tafukunywa fukunywa nipate ukweli uko wapi. Lakini mwisho wa siku toka pale na P Diddy aliposti sa story kwamba kama utapata Grammy tena bila mimi, mimi sio Marekani.
Hapa hajapata.
Kapata mpaka sasa hivi.
Hapa katikati hajapata.
BT kapata? Hajapata kwa sababu gani? Grammy hajapata? BT hajapata kwa sababu gani? Tupunguze mdomo wa Afrika tunapopigwa kampani na wazungu. Wazungu wapendi mdomo. Ndio maana Diamond ilimkosti sana zile tuzo za South Africa miaka kama 6 7 nyuma au 8 nakumbuka zilikuwa zinafanyika pale. Davido alihojiwa akasema hii Diamond hakupaswa kupata hii tuzo. Alitakiwa apate fulani fulani fulani. Alikuwa na vigezo, wenzetu wamesoma, wanajua muziki uko wapi. Nimesoma, lakini mwamba kwa sababu ya kibunda au sababu na kipindi kile namjua nyuma yake alikuwa nani, alikuwa na nguvu. Kulikuwa na janti mmoja hivi, mwanasiasa mmoja nguli mkubwa. Ndio maana alifanya ile tuzo kuipata nani? Diamond. Siwezi kumtaja hapa. Ni mkubwa sana, nguli mkubwa mno. Ndio maana Diamond alipata ile tuzo. Na Davido akaongea ukweli. Alipoongea ukweli, Diamond akaanza kuongea kwenye vyombo vya habari. Kwanza ni akina Nikimbishi, akina kundi la nani ile? Akina Jiwarawara, akina nani ile kundi lao ile? Akina Weusi. Wana hipa hadi Professor J, akina wote wajitokeza wakamwambia Diamond funga mdomo, achana kugombana na hawa watu. Sawa bwana?
Ndio.
Alipofunga mdomo Diamond, huyu mwanaipa hapo anamwita nani? Joh Makini. Akupiga naye collab Davido.
Alipiga naye.
Umeelewa point yangu hapo?
Akapiga na pia na AKA.
Umeelewa point yangu?
Kisha kusoma naye.
Wa Nigeria walishajua kabisa huyu mtoto ana jeuri. Kwa sababu amepiga ngoma na Mr Flavour na watoto fulani hivi, aanza sasa kutuchanganyia artist wetu wa Nigeria ambao tunawategemea baadaye wawe wasanii wa kimataifa. Ndio hawa hapa tunaona kina Davido hapa. Sawa bana? Lakini Diamond alipogomba na Davido tu mwaka wa hamna hata miezi mitano mbele, Joh Makini anapiga na ngoma na nani? Na Davido. Jelelele. Unajua na ngoma ikaenda. Baada ya pale akapiga na AKA marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Ule upepo ulikuwa Diamond, lakini Diamond kwa sababu ya mdomo wake ule ulilopoka mpaka sasa hivi hana tuzo Ulaya, hana BT, hana EMA, hana chochote. Tuzo zake ni hizi Kilimanjaro, akienda South Africa, sijui Rwanda, sijui Magic FM huko, sijui kuna tuzo Magic waga wanatoa, sijui Rwanda, sijui nini. Hizo ndio tuzo zake. Kwenye kabati la Diamond kuna tuzo gani imetoka bara Ulaya au Asia? Hamna manake. Lakini Rayvanny anayo BT, Alikiba anayo, ametoka unayo Ulaya. Harmonize mtoto mdogo tu, mtoto mdogo wa juzi juzi kwenye game, ana albamu 5, amechukua tuzo Ulaya. Sawa bana, tukaenda kumpokea pale Mwalimu Nyerere pale. Palikuwa hapatoshi pale. Sio, mnanielewa? Diamond amekuja na tuzo lini kutoka Asia au Ulaya, tukaenda kumpokea pale Mwalimu Nyerere. Tukakumbuka kwamba hapa tunampokea Mwambino kutoka tuzo Ulaya. Lini?
Za tuzo za watoto wake ndo za kwake.
Ah, kumbe tuzo za watoto eh. Sasa tuzo ndo za watoto sasa. Sasa za watoto unampiga KO. Wewe nguli kama BT una. Mimi msanii mkubwa, mimi msanii mkubwa, nataka niwe tajiri namba 1 duniani. Huna hata BT, una utajiri gani namba 1 duniani? Yule P Diddy yuko ndani pale. Na hela zake zote zile. Watu wamekataa bilioni 137 dhamana au wewe unajua bilioni 1 hadi 137 zimekataliwa. Mjengo wake ambao uko Texas ni ambao uko hali ya chini kabisa, zimekataliwa dola milioni zaidi ya 30 ndugu yangu. Dhamana imefanyaje?
Lakini dingano kwamba Harmonize ilibidi apeleke kwa P Diddy.
Imekataliwa. Nani?
Harmonize.
Na sasa umeshasema yule Konde Gang? Unaelewa maana Konde Gang? Unaelewa maana yake? Maana yake nini? Wasaidie mafansi.
Lebo?
Unaelewa maana Konde Gang? Gang unaelewa maana yake?
Kikosi.
Ndio kutafsiri wewe.
Wauni.
Sasa muone kama anakaja na P Diddy.
Ila moja screenshot
Toka tumeenda Ulaya tujaenda kwa P Diddy, wala tujakaribia kwa P Diddy. Hao wale sema wamefanya nini, wamefanya nini, tutajua wenyewe.
ambayo Harmonize ashawahi kuiposti ni Burna Boy akimwambia kwamba mdogo wangu Harmonize nitakusaidia ufike mahali fulani, na muda huo ndo ambao Burna Boy yupo kwa P Diddy. Maana yake kwamba Burna Boy alitaka kumchukua Harmonize kumpeleka kwa P Diddy.
Wa Makonde hatuna tabia hiyo. Wewe sisi tuende kwa P Diddy. Akatupididi.
Sikikazi
Kikazi vipi bana? Wewe unafikiria kuna kazi pale? Pale kazi ya pale ukiweza unapididiwa, unapewa matili unapita hivi. Unapididiwa, unapewa matili unapita hivi. Yule muuni anaendaje kwa P Diddy? Hatuwezi kwenda kwa P Diddy hata siku moja. Alafu nimeona Baba Levo naye anajipendekeza pendekeza. Kuna watoto wake kule. Wale zake watamwambia njoo. Mshua yuko ndani, njoo tupige story kidogo. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuambiane ukweli. Hizo tuzo za MTV EMA, Diamond imeenda nyimbo gani? Hatujui mpaka sasa hivi, au sio bana? Lakini nyimbo za watu wote tumezijua. Acheni mambo ya kupamba pamba kaburi wakati muhusika lazima azikwe tumtie kwenye mchanga. Imeisha hiyo. Lakini mwisho wa siku lazima niongee ukweli. Mama Kizimkazi mwenyewe anajua kuna vijana watatu tu anawategemea kwenye hili taifa. Harmonize wa kwanza ambaye anamfurahisha mama. Hivi wewe toka tupate uhuru, msanii gani aliyemleta rais aache usingizi wake kuja kwenye tamasha lake akapoteza muda ndani ya masaa mawili matatu akaondoka? Oya, hiyo tuzo kwanza kubwa sana kwa Harmonize. Umesoma? Mwambino kaimba mziki, kakata viuno, hata Kikwete hajawahi kumleta kwenye tamasha lake. Sio mstaafu, tunataka presida. Yaani yupo madarakani kama mama. Na mama mara mwisho alikuwa ametoka kwenye kikao cha wenyekiti Umoja wa Afrika, sijui nini, sijui nini, sijui nini, kaja Mlimani City.
akaunganisha.
Nani kama Harmonize? Nani kama Amo? Mtaimba mziki, hamwezi kuwa na ndoto kama aliokuwa nayo Harmonize. Harmonize ndoto yake ishatimia.
Sababu alimwimbia mama.
Sio kumwimbia mama tu. Mwenyewe sijui mama mwenyewe anamkubali. Unajua marehemu Pombe John Magufuli alikuwa anamkubali Janja. Ndo alimsimika, ndo maana hata Wasafi wakakaa nyuma, udogo kuna system, tukimchokonoa chokonoa mambo atakuwa mengi hapa, wakamweka pembeni. Umesoma sijui? Kwa hiyo marehemu Pombe Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi, na mazuri yako tumeyaona mpaka sasa. Kijito amechukua mama. Mama anamuelewa Amo kikazi. Anajua kabisa nikiwa na huyu jamaa mambo yangu ya kisiasa atakuwa rahisi. Na ndio maana ukiangalia mama Kizimkazi sehemu zake zote za matamasha yake iko na Harmonize. Na lazima ainuke, ampongeze na anacheka. Wasanii wote eti upo mbele ya rais anasema nyege nini? Nasikia nyege, nasikia nyege. Yaani wewe mama yuko hapo anasema nasikia nyege. Wewe una akili wewe? Ana nyimbo jamaa yenu kwa masaa imeimba masaa mawili mpaka mashabiki wamechoka. Haya, nyimbo gani tena unayo? Nasikia nyege. Una mipango wewe?
Baada ya ustaa wote huo, lakini mmeachika tena
Na nani?
mama la mama Poshi.
Si hatuachiki, sisi tunaacha.
Moosha wosho.
Wewe usimuona Kajala mpaka kesho ana ndoto za kurudi pale. Sisi tunaacha. Wewe pesa alizokuwa nazo na Harmonize wewe. Hivi kuna hivi labda nikuulize plant. Kuna kiumbe gani?